Hello, mambo, karibu katika channel yangu ya mapishi Najla's Kitchen, na leo nimewaandalia recipe ya chapati za brown, chapati tamu sana na kwa mahitaji nafuu kabisa, ambao wagonjwa wa sukari wanaweza wakala chapati hizi, na pia kama unafanya diet unaweza uka include chapati hii kwenye diet yako. Basi ikiwa wewe ni mgeni hapa, please nakuomba sana usiache kusubscribe, na baada ya kusubscribe kuna kengele usiache kugusa ili upate notification kila ninapo upload video zangu. Pia naombeni sana mulike hii video, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Karibu. Kwa kuanza video yetu ya leo, katika bakuli lako weka unga wa brown kiasi cha kikombe kimoja. Baada ya kuweka unga wa brown, utaweka unga mweupe pia kiasi cha kibakuli kimoja. Na baada ya kuweka unga mweupe utaweka chumvi. Nimetumia chumvi ya sea salt, sio chumvi ile ya kawaida. Utapima kiasi chako. Na baada ya kuweka chumvi utakoroga vizuri mpaka unga wako uchanganyike vizuri pamoja na chumvi. Na baada ya kukoroga vizuri unga wako utafuatilia na kuweka mafuta. Na baada ya kuweka mafuta pia utakoroga vizuri. Na mafuta niliyotumia hapo, nimetumia mafuta ya olive na nimepima kiasi cha robo kikombe. Mahitaji yote utayakuta hapo chini katika description box. Na pia ukihitaji kuona recipe ya chapati nyeupe, I mean unga mweupe, nitaweka links hapo chini ili upate kuona recipe zingine. Baada ya kuchanganya unga wako vizuri, utachukua maji yako. Nimetumia maji ya vuguvugu, sio maji ya moto. Utakanda unga wako kwa maji ya vuguvugu kama hivyo unavyoona hapo katika video. Unaweka maji ukikisia unga wako ili unga usitote. Na baada ya hapo basi utakanda mpaka uwe mlaini kabisa. Baada ya kukanda unga wako kama unavyoona, unatakiwa uwe kama huo hapo katika video. Utautoa unga wako, weka sehemu ambayo utakao kufanyia kazi, tengeneza donge la raundi, kisha pakiza unga kwa juu na kwa chini. Na baada ya hapo basi utakanda kama hivyo, I mean utasukuma kama hivyo unavyoona hapo katika video. Please nakuomba kama umependa hii video mpaka hapa, usiache kuniachia like yako, inasaidia sana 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 ukuaji wa channel yangu. Pia usiache kuniachia comment yako, na ikiwa una swali lolote unaweza ukanifollow Instagram, natumia Najla's Kitchen. Na baada ya kukanda kama hivyo unavyoona hapo katika video, utachukua mafuta yale yale mafuta ya zaituni ama olive oil, pakiza kwa juu kiasi cha vijiko vitatu vya kula kama hivyo unavyoona hapo katika video. Na baada ya kupakiza mafuta yako vizuri, utachukua kisu na utaanza kukata kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya kukata kama hivyo mistari, utaanza kuzungusha chapati zako kama hivyo unavyoona hapo katika video. Unachukua unga unauroll kama hivyo unavyoona hapo katika video. Sio ngumu, ni rahisi kabisa kuzipika. Zinafanana sana na zile chapati nyeupe, lakini chapati hizi ni healthy sana kwa wenye ugonjwa wa sukari. Na ikiwa unafanya diet ama pia kama wewe ni mzima hauna ugonjwa wowote, unaweza ukatumia recipe hii. Ukishamaliza kutengeneza tabaka zako, utaweka unga wako wa chapati katika dishi lako, kisha uanze kukanda kama hivyo, ukiweka pembeni mpaka utakapokumaliza kusukuma chapati zako zote. Ukishamaliza kusukuma chapati zako, utaweka pani yako katika jiko ya kupikia chapati kama hivyo hapo, na baada ya hapo utawacha chapati yako iive vizuri kwa chini, kisha utaipenduza na kwa juu, halafu utachukua si kitu ambacho utakachozungushia chapati yako. Unaweza ukatumia tishu au pia unaweza ukatumia kijiko ambacho kiko flat kama hivyo.
Chapati yako ikishapata kala nzuri kwa chini, utanyunyizia mafuta kwa juu kiasi cha kijiko kimoja. Wacha ipikike vizuri kwa chini, kisha na kwa juu pia utanyunyizia mafuta, pia utawacha ipikike vizuri. Utaendelea na nyingine hivyo hivyo mpaka utakapo kumaliza chapati zako zote. Na hapo chapati zetu zipo tayari, zimeiva vizuri kama unavyoona zinachambuka. Chapati hizi ni tamu sana, zinaendana sana kwa mchuzi wa beans, pia zinaendana sana kwa mchuzi wa choroko ama mchuzi wa pojo ama mchuzi wa dengu. Hope umeipenda hii recipe. Usiache kulike, pia usiache kusubscribe na pia usiache kuniachia comment yako. Vile vile usiache kunifollow Instagram, natumia Najla's Kitchen. Bye, nawatakia siku njema.